Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambayo tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 6 12 hadi ya 14. Yesu anazungumza habari za tabia ya mwanadamu ambayo huwa anapenda atendewe mambo mazuri na watu. Napenda watu wanisifie, watu wanipatie vitu vizuri, napenda watu wanipigie simu, napenda watu nikuwa kwenye matatizo waje, napenda kuna mambo mengi ambayo tunapenda watu watutendee, na hiyo ni tabia ya mwanadamu. Sasa vile vitu ambavyo mimi napenda niweze kufanyiwa kutoka kwa watu wengine, Yesu anasema kwamba mimi niwe wa kwanza kuwatendea watu wengine vile vile mimi ninavyotaka kuweza kutendewa. Mfano, kama hupendi kuibiwa, sipendi mimi kuibiwa, nisiwe wa kwanza kuweza kuiba vitu vya wengine. Sipendi kusemwa, mimi mwenyewe nianze, nisije nikamsema mtu vibaya, nikamsemea, nikamnenea uongo. Sipendi rushwa, basi mimi nisije nikapokea rushwa. Sipendi kupigwa, mimi nisije nikampiga mtu. Na Yesu ndivyo anavyozungumza hivyo. Kwa hiyo nikianza mimi katika swala zima la kwanza kuwatendea watu mema, watu wataitikia tu. Mimi nisipofanya kitu, nisipokuwa wa kwanza kuanza kufanya kitu kwa ajili ya watu wengine, ni ngumu sana kuanza kupokea. Na hadi leo tuna watu ambao kila siku ni kulalamika, kwa nini hujanifanyia hivi? Kwa nini hujanipenda? Kwa nini hujanifanyia hiki? Kwa nini hujaniletea hiki? Mimi nataka hiki, nataka hiki. Kwa tuna tabia ya watu ambao wenyewe ni kupokea, ni kupokea, lakini si watu wa kuweza kutoa. Na hii sasa imeingia katika malezi. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia na wazazi kwamba tujifunze katika swala zima la tunapokuwa na watoto, tuwafundishe kuweza kutoa. Tusiwafundishe watoto kuweza kupokea, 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 kupokea. Tunatengeneza kizazi kibaya sana ambacho chenyewe kinataka kitendewe. Sasa hivi tunao watoto ambao wao wanataka mzazi afanye kila kitu. Baba kwa sababu ana uwezo atafanya kila kitu, na wao hawafanyi chochote kile katika safari ya maisha yao, ni kukaa, kula na kuangalia movie na vitu vingine. Hasa kitendo hiki ambacho kitapelekea kizazi ambacho chenyewe ni cha kutegemewa hakitakuweza kufanya jambo, kitatupelekea mazingira magumu sana ya baadaye. Baadaye Yesu anaendelea anasema kwamba katika habari za kuingia mbinguni kuna sharti moja tu la kuweza kupita katika mlango, na mlango huo ni mwembamba. Anasema huo mlango ambao ni mwembamba umesongwa sana, lakini kuna mlango ambao ni mpana ambao watu wengi sana wanapita. Mlango huo unaenda katika swala zima la upotevu. Maana yake nini? Njia ya mafanikio ni njia ambayo ni nyembamba. Njia ya kwenda mbinguni ni njia ambayo ni nyembamba, ambayo unapaswa kuweza kutoa mizigo mingi sana ambayo uko nayo. Mizigo ya kutokusamehe, mizigo ya dhambi, mizigo ya hasira, mizigo ya wivu, chuki na kisasi kwa watu. Watu ambao umewabeba lazima uweze kuwatoa, uweke pembeni. Kwa sababu amesema mbinguni utaingia peke yako ukiwa na vazi lako lile la ubatizo. Hasa kwa sababu ni njia ambayo imesongwa, hupaswi kuenda wawili, lazima upite peke yako. Watu wengi sana hawapendi njia hiyo, wanapenda sana njia ile ambayo inaenda upotevuni. Yaani unajikuta umejiunga kwenye makundi fulani ya ajabu, kwa sababu mko pamoja, mtakunywa, mtakula, mtafanya kila aina ya dhambi, mko pamoja, unajisahau. Na baadaye kumbe unaenda katika swala zima la upotevu. Yesu anatuambia siku ya leo, amesema tujifunze sasa hivi tuweze kufanya mazoezi ya kuingia katika njia ya uzima ambayo ni njia ambayo ni nyembamba, na ni wachache sana wanaweza wakaiona hiyo njia, wakaziona hizo fursa mbalimbali za maisha. Siku ya leo itafute fursa ya kuingia mbinguni, itafute fursa ya mafanikio yako kupitia njia nyembamba, na acha ile njia ya makundi ya watu wengi sana wamepotea kupitia makundi. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.